Yeah. Kwa majina naitwa Lazaro Mwakyusa, ni engineer, site engineer wa Pugu Station. Kama mnavyoona hapa tunaendelea na ujenzi wa station ndogo ya reli ya mwendokasi SGR. Hatua tuliopo sasa hizi ni hatua ya awali ya mwanzo kabisa ya foundation kitaalamu wanasema. Kulikuwa kuna kuimprove udongo, tukawa tukajenga foundation, lakini sasa hizi hatua tuliopo tunafanya backfilling kwa ajili ya kuendelea kujenga jengo ambalo tunaona kwenye picha zetu hapo. Hilo jengo ni station ndogo ambayo imebuniwa kwa mfumo wa taji la kifalme au kofia ya kifalme ambao ukiendelea kuangalia vizuri ni kama kilemba cha mwanamke cha tamaduni ya Kiafrika. Katika jengo hilo mwishowe wataweka, I mean, tunatarajia kuweka finishing yake ni vyuma vya kisasa ambavyo vinaitwa cotton steel. Cotton steel ni teknolojia mpya kidogo ambayo ni vyuma ambavyo vinakuwa vinaandaliwa na kuwa vinawekwa kama rangi fulani hivi ambayo inasaidia wenyewe visiharibike kwa kutu. Lakini vile vile vyuma hivi vitawekwa kwa mfumo ambao utakuwa unasaidia hewa nzuri na vile vile kuleta mwanga katika jengo ile ambayo baadaye ambayo itakuja kutumika kama station ndogo ya reli ya mwendo kasi. Na kama unavyoona hapa nyuma sasa hizi ni mafundi waliopo ambao wakiendelea kufanya kazi, Watanzania wenzetu, tukiwa pia tutaendelea kushirikiana nao.
Machibya Masanja ni meneja mradi wa kipande cha Dar es Salaam Morogoro. Tulipo hapa ni kwenye kiwanda cha kuzalisha mataruma yetu ya zege ya ujenzi wa reli yetu ya kisasa, na kuna watu wana nani sana wana confuse kwamba tunaagiza mataruma kutoka nje. Hapana, tunayazalisha hapa hapa kwa kutumia malighafi zinazozalishwa na viwanda vyetu. Tutazalisha mataruma 500,100 kwa hii section ya Dar es Salaam Morogoro, na yote tutayazalisha kutoka kwenye kiwanda chetu hapa. Na mataruma haya yatatumia malighafi za simenti zinazozalishwa na viwanda vyetu Tanzania, kokoto itakayozalishwa kwenye migodi yetu, na vile vile kila resource tunayo, karibu 90% ya uzalishaji wake unategemea malighafi za viwanda vyetu. Na mradi huu kama nilivyotangulia kusema una mataruma 500,100. Sasa ukiangalia karibu asilimia 60 au asilimia 50 itakuwa ni uzito wa zege kwa taruma moja kilo 380. Unaweza ukaimagine ni kiasi gani cha simenti tunachohitaji kuzalisha mataruma haya. Kwa hiyo hiki ni kiwanda kwa hapa wanavyofanya sasa hivi, wanafanya service kwa ajili ya shift nyingine inayofuata kwa uzalishaji. Yeah. Tuliposimama ni kilomita 53 kutoka Dar es Salaam. Panaitwa Soga. Ukiangalia tuta letu lishakamilika na kama mnavyoona reli tayari tumeshatandika, na ukiangalia mitaro yetu pembeni imeshakamilika. Mnaona kama kuna misingi fulani hivi ya round ile pale nyuma yangu ile. Ile ndio zitakuwa zile catenary poles kwa ajili ya kufunga mfumo wa umeme wa uendeshaji wa matreni. Kwa mnavyoona hapa sisi tumeita ni first layer ballast. Yaani layer ya kwanza ya kokoto tumeweka mataruma. Kwa hiyo utakuja kuweka layer ya pili. Baada ya kuweka layer ya pili, kuna joint mnaziona hapo nyuma yangu, tutazichomelea na kutengeneza kitu kinaitwa continuous welded layer. Kiasi kwamba hata kama unatembea na treni, hata ungeweka chai haiwezi kutikisika. Yeah. Joint ni hii hapa kama mnavyoiona, hii ni joint. Kwa hiyo tutakuja kuziunganisha hizi na teknolojia moja inaitwa sio uchomeleaji kama tuliouzoea. Kwenye uunganishaji wa reli kuna aina mbili za uunganishaji. Ya kwanza tunaita thermite welding reli. Thermite welding reli unakuwa na solid component ya reli ya chuma na aluminium. Una decompose, unatumia joto kuiyeusha, unajaza kwenye joint. Teknolojia ya pili ya uunganishaji wa reli tunaitumia flash butt welding. Flash butt welding, reli moja inakuwa positive, nyingine inakuwa negative. Then unazi short circuit. Kwa hiyo tutakuja kutumia hiyo teknolojia ya flash butt welding baada ya kupigilia vizuri na kuweka reli yetu vizuri. Kwenye ujenzi wa reli duniani kuna aina karibu tano za gauge. Gauge ni hatua inayopimwa chini ya eza milimita 5 mpaka mwisho wa reli, ndio inaitwa gauge. Kwenye reli yetu hii inaitwa standard gauge. Kwa hiyo kipimo cha kutoka hapa mpaka pale ni mita 1.435. Na kuna reli zingine ambayo kama tulionayo hapo inaitwa meter gauge. Yenyewe ni kipimo cha kutoka reli to reli ni mita 1.
Kuna reli zingine zinaitwa narrow gauge duniani. Hizo wanatumia kwenye milima kama unataka kuclimb mlima kwa sababu ya zile curves na gradient. Kwa hiyo unatumia kitu kinaitwa narrow gauge. Yenyewe ina milimita 650 mpaka 750. Na kuna reli nyingine inaitwa Cape Gauge, ndio ile ya Tazara. Yenyewe ina mita 1.067. Tofauti yake na mita gauge ni milimita 67. Na kuna reli nyingine inaitwa broad gauge, wanazijenga sana Asia. Yenyewe ina mita 1.676. Kwa hiyo kuna aina nyingi. Kwa nini tunakuja kwenye, kuna engineer mmoja anaitwa Stephenson, yeye ndo alikuja na idea ya kuwa na standard gauge akiwa na lengo la kuiunganisha dunia kwa gauge moja ya reli. Na wanasema usafirishaji wa reli ndo usafirishaji cheapest kuliko aina zote za transportation. Ndio maana siku hizi tunasikia kuna matreni yanatoka China yanaenda mpaka Ulaya. Sasa ukiwa na gauge tofauti, maana yake ni kwamba huwezi kusafirisha kirahisi. Lazima una vituo vinaitwa interoperability centers. Lakini sasa unapokuwa na gauge moja, unaweza ukatoka South Africa mpaka Cairo kwa kutumia gauge moja. Ndio dunia imekuja sasa kuja na mfumo huu wa standard gauge. Engineer tunaitwa civil engineer is a beauty and the beauty environment. Sawa? Kwa hiyo sisi maengineer hatuwezi kuwa sehemu ya kudistract mazingira. Kwa hiyo mnavyoona hizi nyasi zoko nyuma hapa, baada ya ujenzi, hatua mbalimbali za ujenzi wa tuta kukamilika, tunazipanda kwa ajili ya kuconserve mazingira na kuzuia mmomonyoko. Tungeweza kutumia concrete, lakini lazima na mazingira nayo tuyajenge yaonekane na viumbe hai vingine viendelee kuishi. Mfumo huu wa upandaji wa nyasi sio wa kikawaida sana. Tunatumia teknolojia inaitwa hydroseeding. Ukiangalia huko nyuma yangu kuna vijana wanafanya maandalizi ya upandaji wa nyasi na kuna mtambo huko kule mbele unamwaga maji, una spray, lakini yale sio maji ya kawaida. Tunaweka nutrient mle ndani na mbegu za nyasi, zeni tunatumia pressure kuzipandikiza kwenye udongo, kwa sababu nyasi zina mbegu nyepesi sana. Kwa hiyo tunautumia ule mtambo kwa ajili ya kupanda nyasi. Na teknolojia hii unaweza ukashangaa baada ya upandaji kupita hili eneo unaloona linaandaliwa, baada ya wiki mbili tatu utakuta nyasi zimerefuka. Hizi nyasi unazoziona huku nyuma hazina wiki tatu. Kwa hiyo ni teknolojia ya kisasa kwa ajili ya kulinda tuta letu na mmomonyoko wa udongo na vile vile kuyalinda mazingira yetu. Na mradi huu kwa sababu ni mradi mkubwa, ukiimagine tutakata na kujaza mabonde jumla ya cubic mita 23.4. Kwa sasa sisi kama mainjinia hatui sehemu ya kuharibu mazingira, tuwe sehemu ya kuconserve mazingira. Tuliposimama hapa ni moja ya makutano ya barabara na reli. Na kwenye uendeshaji wa reli, ili kwa sababu treni yetu itakuwa na spidi kubwa, ili ishushe speed treni huwa ina kitu kinaitwa braking distance, labda kilomita 2 mpaka 5. Sasa ili kuwa na uendeshaji ambao ni efficiency, sawa, hatuhitaji kuwa na makutano ya barabara na treni, kwa sababu inatupunguzia ufanisi wa uendeshaji na spidi ya treni itapungua. Kwa hiyo tulidesign barabara, aidha barabara inaenda chini, treni juu, au treni juu, barabara chini. Hapa treni itapita juu, barabara itapita chini. Hapo tuliposimama ni barabara ya Mzenga Mlandizi. Na kwenye barabara treni juu, barabara chini, aina hii ya vivuko viko 17. 17. Vivuko vya treni chini, barabara juu viko 15, na vingine kuna sehemu treni ya zamani na ya sasa zimekutana. Tunaziita reli over reli. Hizi zenyewe ziko 5. Mradi wetu una jumla ya hivyo vivuko 32 na vitano vya reli na reli, na tuna jumla ya makaravati 243, madaraja ya kati 26, na daraja lile refu kuliko yote kwenye mradi wetu lina kilomita 2.5 ambalo liko station ya Dar es Salaam kuelekea Ilala.
2.5.
2.54 daraja hilo refu kuliko yote. Yeah.
Injinia, ujenzi wa madaraja haya umekamilika kwa asilimia ngapi mpaka sasa?
Mradi wetu kwa ujumla umekamilika 36%, lakini kuna hatua nyingi. Kuna kwa mfano ukataji na ujazaji wa mabonde tuko zaidi ya 55%. Na haya madaraja nayo yana tofauti kama nilivyosema, kuna yale ya reli over reli na barabara juu, reli chini au reli juu, na yako kwenye 30% na kitu naweza nikaongelea.
Madaraja
Yeah.
Na hilo daraja kubwa na lenyewe lina asilimia 46, hilo la Dar es Salaam ambalo lenyewe tunalichukua ni kama kitu kinachojitegemea. Sasa ni daraja refu kuliko yote.